Ripoti ambazo ni za kusikitisha kwelikweli kutokana na foundation ambayo imefanya uchunguzi kwa watu wazima ya kwamba hiyo kampuni inaitwa McCullough imegundua kuwa COVID-19, yaani uviko 19, chanjo ya uviko 19 imesababisha vifo kwa watu wengi nchini Marekani kuliko hata watu waliofariki katika vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia na hata vita ya Vietnam ikiwa combined. Sini ambaye alikuwa ameongoza uchunguzi huu anaita Joe Lopatto, ambaye alikuwa ameshinikiza au amefuatilia jambo hilo kwa undani zaidi, ambapo inaripotiwa namba kubwa ya watu takribani watu milioni 470,000 wamefariki dunia kutokana tu na kureceive hiyo chanjo inayokwenda kwa jina la Pfizer baada tu ya kuchomwa hiyo chanjo. Sasa inaelezwa kuwa baada ya kupigwa hiyo chanjo watu 470,000 wamefariki dunia kwa nchini tu Marekani. Sasa utaona ni hatari namna gani, huku estimation zikielezwa kuwa zaidi ya Wamarekani milioni 250 wamepigwa chanjo ya COVID-19 kwa mara moja, lakini na asilimia 60 wamepata chanjo ya Pfizer, lakini kati ya watu ambao sawa sana watu milioni 150 wameweza kupiga hiyo chanjo. Sasa USA baseline death rate imefikia ni 00.87 kwa mwaka, ambayo expected death rate watu ambao wanategemewa kufa pia ni zaidi ya watu 1,305,000. Sasa nao tukienda kwenye partial approximation ni kwamba 1.305 million mara 0.36 ni sawa, ndo inakuja hiyo sawasawa na idadi ya watu 470,000 wamefariki kutokana na chanjo ambayo wameweza kuipata muda mfupi tu baada ya kusambaa kwa uviko 19. Utaona ni kwa namna gani ambavyo imeweza kuathiri maisha ya watu. Kuna baadhi ya watu inaripotiwa kuwa kutokana na uchunguzi mwingine ambao umefanyika maeneo mbalimbali, baada ya kupokea tu chanjo wengine wameweza kupata stroke ama wameweza kuparalyze kutokana na changamoto ya reaction ya miili yao na hiyo chanjo ambayo walikuwa wameenda kupatiwa. Hii ni moja ya habari ambayo ni mbaya sana na ni moja ya habari nyeti zaidi kuwahi kutokea nchini Marekani, lakini utafiti umeweza kugundua kwa namna hiyo, na mimi ninakufikishia wewe. Kwa hiyo kama unataka kwenda kuchanja, nenda kachanje.